Sawa.
Haya, mtazamaji, leo tumefika Karen. Unamkumbuka yule jamaa ambaye anaitwa David Ouma ambaye nilimhoji wiki iliyopita na akazungumza kuhusiana na Sabora Canvas Limited ambapo wanatengeneza tents za camp. Leo nimesema kwamba wacha nifike mpaka hapa Karen, na kabla ya chochote tumesema kwamba wacha tuanze na jamaa mmoja ambao wametoka naye mbali sana. Wacha yeye mwenyewe ajiintroduce, lakini kama kawaida ni mimi hapa Cynthia Anyango, ama kupenda niite Cynthy Cynthy. Karibu sana Bwana Ouko.
Asante sana.
Ujambo?
Ujambo sana.
Ehe.
Yes.
Wewe sasa jiintroduce, unaitwa nani Ouko?
Mimi naitwa Peter Ouko.
Mhm.
Mimi ndio ground manager na mimi ndio naangalia hii kazi ya Canvas, Sabora Canvas, na tumeanza na David kutoka umbali.
Yes. Mm. Mm. Yes, kabisa.
Yes.
Kwa hivyo wewe ndio factory manager.
Yes.
Factory manager inamaanisha nini? Hebu tuambie factory manager.
Factory manager ndio kila kitu quality production yenye inatoka kwa factory ama kwa Sabora Canvas inapitia kwangu.
Eh. Mm. Yes. Mm. Yes.
Ikisaa toka kwa cutting zone, kwanza, kwanza kabisa inatoka kwa David pamoja na Rogers, akisachora inakuja kwa kata, kata na kata.
Mm. Yes. Naam. Mhm. Yes.
Kuna ground hapa ambaye kata inafanya mambo yao.
Mm. Yes.
Kutoka hapo inaenda kwa mashini, kutoka kwa mashini unapeleka kwa field for pitching ili tuangalie kama vile client alikuwa anataka iko sawa sawa.
Ehe. Eh. Yes. Ehe.
Kama iko na dosari tunarudisha kwa mashini ili turekebishe.
Ehe. Naam. We. Kwa hivyo Bwana Peter huko hiyo si kazi rahisi.
Yes, si kazi rahisi, kazi ngumu sana, ngumu sana.
Ni ngumu sana. Kwa hivyo hiyo tent moja inaweza chukua kama process ya muda gani hivi?
Tent moja inaweza chukua at least 2 weeks, 2 weeks.
Mm. 2 weeks. We.
Si mchezo, si mchezo.
Si mchezo ehe. Ehe.
Yeah, hata wale jamaa wanafanya lazima wakuwe na manpower.
Mm. Ehe.
Yes.
Kwa hivyo saa nyingine mnafanya usiku mchana, usiku mchana hamlali. Inategemea Anahitaji eh.
Inategemea na vile client anahitaji. Kama anahitaji kwa haraka, manake ni kazi ndio imetuleta, hatuwezi kosa kufanya.
Mm. Ehe. Eh.
Tunafanya mpaka usiku na mchana.
Unasema unapiga teke usingizi.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo umeifanya kwa muda gani hii kazi?
Ah, tangu tuanze Sabora bwana, mimi ni mzee.
Ehe. Kama miaka mingapi imepita? Zaidi ya miaka 10.
Ah, zaidi ya mwaka 10.
Ehe.
Yes, tukisukumana na hii kazi.
Dai kazi eh.
Yes.
Unaweza kusema nini kwa huo muda wa zaidi ya miaka 10? Unaweza kusema nini?
Mimi naweza sema ni kama si Mungu amekuwa upande wetu kama Sabora, hatungekuwa hapa.
Mm. Eh. Yes. Mm. Yes.
Manake hata competitors tunawapigana naye, lakini tunaona Mungu anatupenyeza, tunafika mahali.
Mhm. Yes. Mm. Corona ikakuja.
Corona ikakuja.
Mm.
Kwanza corona nikitaka kuzungumza kidogo.
Mm. Mm.
Corona unajua ni ajabu, na sisi kama Sabora tulikuwa tunaweka maombi mbele.
Yes. Mm. Yeah.
Ikiwa wakati wa corona, director wetu ambaye ni David, Mr.
Mhm.
David Ouma alikuwa anatupromote na budget kidogo.
Uma, mm. Mm. Kidogo ehe.
Yes, anakuja anagawa. Yes,
Hamkula yani hamkulala njaa.
hatukulala njaa.
Mhm.
Yes.
Kwa hivyo unaweza sema Peter huko kama mlitoboa wakati wa corona, saizi ni mambo rahisi.
Mambo sasa ni nywe. Juu corona ndio ilikuwa ni hatari.
Ehe. Yes.
Yes.
Na vijana hao ambao mko nao, maanake wewe ndio factory manager, una deal na vijana, vijana wako vipi utendakazi wao? Mm.
Vijana wako barobaro hapa, wengine unajua kawaida goigoi, lakini lazima tusukumana nao.
Eh, eh. Goi goi. Yes.
Tunatoa hawa mali wako mbaya, tunaregeza kwa reli na tunasukuma maisha.
Eh, ehe. Kwa ehe. Yes.
Yes.
Ah, basi nataka utupeleke basi unyo unyo pia tuone venye hiyo kazi inafanywa mdogo mdogo, maanake sasa hivi tuko kwa ofisi.
Yes. Sawa sawa sawa, karibu.
Eh, kabisa bwana, nimefurahi.
Yes.
Eh, unajua kazi yako.
Ndio.
Eh, na ni mahali pazuri bana. Eh, encouraging.
Asante.
Eh.
Asante, asante.
Sasa hawa ndio vijana wako?
Hawa ni vijana na wako wengi.
Ehe. Wako wengi eh?
Yes.
Wanafanya tu mdogo mdogo.
Yes.
Ehe. Wako kama wangapi hapa?
Kama tuko over 45.
Wako 45.
That is the
Eh. Eh.
staff.
The staff, ehe.
The staff.
Okay.
Na tukiongeza na contractor tuko zaidi hata karibu 100.
Mm. Mia, kwa hivyo ina maana kuna watu wengi sana.
Yes. Tuko na watu wengi.
Ehe, sasa pale ndio wameweka vitu zao.
Yes. Sasa hapo ndio cutting zone.
Cutting zone, hii hapa ground.
Unaona huyu jamaa anaitwa Robert Bonyo.
Ah, Robert?
Bonyo.
Bonyo eh.
Yes.
Ndio ameshika tape measure ama ni nini?
Ndio ameshika tape measure. Sasa akishapata mchoro kutoka kwa Rogers, ndio sasa anachora kwa ground, ndio sasa athibitishe ile kipimo iko sawa sawa.
Eh, eh. Ehe. Round ehe. Sawa sawa ehe.
Yes.
We, kwa hivyo hapa inahitaji science. Eh, wanaita science na mathematics.
Kabisa na mathematics. Yes.
Oh, Sasa huyo ndio ameshika hivyo, ameshapata mchoro, sasa ndio adhibitishe kama iko sawa.
Yes.
Complete kila kitu.
Ndiye apeane kwa contractor ya frame ili aende atengeneze.
Ya frame, Atengeneze frame.
Yes.
Kwa hivyo tent inahitaji nini na nini labda kwa ufupi?
Tent inahitaji frame, inahitaji canvas, inahitaji webbing. And nowadays we have changed from webbing to leather.
Leather, Yes, kabisa ukinipeleka mdogo mdogo.
I'll show you. Yes. Yes.
Na hapa tayari ameshasambaza.
Hapa ni kuna mchoro hapa.
Mchoro hapa.
Yes, kama huyu naitwa Kennedy Abongo. Yes, Mr. Kennedy Abongo.
Abongo, Yeye ndio amechora.
Yes. Hii ni self. Hii ni self.
Shelf, Yes.
Yes. So we want canvas it. Yeah.
Kwa hivyo shelf pia inaweza kuwekwa hiyo canvas.
Yes.
We, eh?
Yes.
Unajua sisi hatujui.
Ndio maana umekuja hapa.
Tunajifundisha, ndio maana nimekuja hapa.
Yes.
Na naona pia mwingine hapa.
Hapa naitwa Wycliffe Omondi.
Wycliffe Omondi anakatakata.
Yes, huyu sana sana ana deal na preparation.
Preparations, anakatakata mdogo mdogo.
Yes. Mdogo mdogo. Yes.
Wow. Ni kazi nzuri sana.
Ni kazi nzuri.
Kazi nzuri, kila mtu yani hapa ameshika kazi yake.
Kila mtu anajienjoy kazi yake.
Wewe ukiwa ni wa hapa unashika hapa.
Yes.
Ukiwa ni wa mchoro ni wa mchoro.
Ndio. Yeah.
Huyo sasa anasambaza kukatakata nini tena ama ni same thing?
Hiyo sasa hiyo ni bado ni self.
Ya kuweka kwa shelf.
Yes. Anachora mdogo mdogo in parts. Alafu inakuja inaunganishwa.
In parts.
Alafu inakuwa kitu finished product.
Complete.
Yes. Yeah.
Aha, umeniambia 2 weeks inakuwa complete.
Kwa tent ni 2 weeks.
2 weeks. Kwa hizi zingine ndogo ndogo.
Na hizi zingine ndogo ndogo ni 2 weeks.
2 days imemalizika.
Yes.
Ah, vizuri sana.
Yes.
Sijui unataka kunionyesha mali gani tena ambayo tunafaa tuone.
Ah, nitakupeleka moja kwa moja mpaka kwa workshop kuu.
Kubwa.
Yes, where we do big bulky things.
Bulky.
Yes.
Yes. Sasa hapa ni jikoni.
Hapa ni jikoni. Ah, sana sana wacha tupitie hapa.
Kuna tupitie hapa.
Asante. Huyu naitwa Frida Tamba. Yes, na mwenzake Irene.
Mzuri sana. Naona nyama inanukia nukia bwana.
Yes, utakula, utakula.
Inanukia.
Yaani kwa hivyo hapa lunch inapikwa.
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 Hao ndio wanaangalia hawa.
Sinifanye kazi hapa jameni.
Ufanye kazi, karibu sana.
Ukipenda, ukipenda.
Nifanye kazi maanake mlo iko.
Eh.
Sasa umesema ni nani
Karibu, mulo iko.
Huyu naitwa
introduce?
Frida Atamba.
Frida Tamba.
Filda Tamba, mpatie Filda Tamba.
Yes. Yes.
Filda Tamba, umefanya hapa muda gani?
Na bado hii ni 15 years kama niko hapa.
Umefanya hapa 15 years?
Nilikuja hapa kama niko msichana mdogo.
Achana mdogo we, kama huna bwana.
Kama sina bwana.
Mpaka ukapata bwana.
Nikapata bwana, niko na watoto, nashukuru.
Watoto. Ai, hiyo miaka 15 utasemaje kuhusu Sabora?
Sabora ni mzuri. Ina mkubwa wetu anatuendelesha vizuri.
Vizuri,
Hata ndio maana niko hapa.
Yes.
Hata naomba niseekee tu hapa.
Hapa.
Asiende nyumbani.
Aya, unajua tayari ukishafika 15 years hakuna haja ya kwenda mahali pengine. Hapa ndio nyumbani.
Ndio hiyo.
Nimeshukuru sana.
Kwa hivyo kila kitu kiko sawa.
Kila kitu iko sawa kabisa. Kila kitu iko sawa.
Nimeshukuru sana. Na mwenzako hapa anaitwa nani?
Mi naitwa Irina Chie. Mi nimefanya hapa for 8 years.
8 years.
Nimeshukuru, nimependa mkubwa wetu, anatupenda.
Yes. Ni ukweli.
Unaona vile tuko wasafi.
Una na mumeng'ara, mna glow.
Hata vile tuko kitchen. Ndio hiyo, tumeshukuru. Mungu amlinde.
Miaka 8 utasemaje?
Nitasema nimeshukuru sana, Sabora ni mzuri, imetuweka hapa, tumelinda watoto, tumesomesha watoto.
Yes. Yes. Na hiyo ndio muhimu, kulinda watoto na kusomesha watoto.
Nimeshukuru. Ndio hiyo. Hata nitazeeka tu hapa, siendi nyumbani.
Hata hakuna haja.
Mi niko hapa.
Sasa malizeni malizeni, tunarudi kwa mlo.
Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Asante sana, asante sana.
Sasa ndio hivyo basi, moja kwa moja tunaingia hapa.
Sasa moja kwa moja mpaka workshop.
Workshop. Sasa hapa ndio kuna mashine.
Isipokuwa watu wameenda lunch.
Oh, watu wameenda lunch, eh?
Watu wameenda lunch.
Machine ndio hizo.
Machine ndio hizi. Hapa kwa workshop tunakuanga na almost 12 machines.
Mattress machines,
Yes, na 12 stitchers.
Yes.
Yes, na hii machine ni ya double stitch hii.
Ile ambayo ina uzi kubwa.
Hii ni ya double stitch, inaunganisha uzi mbili, line mbili mara moja. Yes.
Hapa, oh, line mbili pamoja.
Si unaona hii kuna sindano pande hii na kuna sindano pande hii.
Na pa sindano pande hiyo,
Inaenda once. Na operator ni huyu bwana Amos. Yeah. Sijui kama atakuonyesha kidogo.
Bwana Amos, Kidogo, Bwana Amos, kidogo.
Hebu leta kitu, chukua tu weka off camera, off kata. Yes.
Unajua wanasema practical ndio kitu muhimu sana.
Yes. Yes. Yeah.
So Bwana Amos anakaa hapo.
Bwana Amos anakaa hapa. Yes.
Wow, Amos vipi?
Yes.
Mzuri sana.
Hii kazi ulijifundisha kwa muda gani?
Hii kazi nilijifundisha around kwa miezi 6.
Miezi 6,
Lakini nilikuwa nafunzwa na mzungu fulani, Sekemu Kasi.
Ya, oh, mzungu fulani alikufundisha kwa miezi 6. Ukaishika kabisa.
Nikaishika kabisa.
Sasa hivi unaweza kusema kwamba yani wewe umehitimu kabisa.
Mimi nimehitimu, nimefanya kazi karibu kwa miaka 20 sasa.
Sasa hivi ikoje kazi?
Hii kazi si mbaya, kutegemea tu na bidii.
Bidii yako.
Bidii ukiwa nayo vizuri, basi Unaweza fanya kazi na ujienjoy kazi ya mikono yako na uipende pia.
Unajenje na uipende pia. Wanasema kwamba kazi lazima uipende.
Shika hizi hapo. Sasa huyu akiwa hapo ananishikia hapo mbele kidogo hivyo, akishashika tu hapo hivyo.
Aha. Au
Akishashika hivyo, sasa hii ndio double stitch.
Ndio inaitwa double stitch.
Hii ndio inaitwa double stitch.
Ehe.
Hizi. Sasa hiyo ndio
Oh. Inaenda hivyo. Hey.
sasa inategemea na kazi ambayo unaifanya.
Unaifanya hivi.
Ukipenda basi unaunganisha hivyo.
Ah, unaunganisha hivyo Na
Yes. Maybe ikikata uzi, saa zingine unakuanga na challenge.
kuna challenge Inakata uzi.
Kuna challenge fulani. Saa zingine ikikata uzi hivyo unajua tu ni kawaida ya challenge ya kazi ya mashini kulingana vile iko.
Ni ukweli.
Lakini hii ndio mashini kubwa ile ambayo inaunganisha vitu vizito hapo.
Kubwa Sasa hii ndio inategemewa kabisa.
Sasa hii ndio inategemewa kila kitu. Ukiona hema imesimama kule, basi jua ni hii ndio ina deal na hizi vitu sasa.
Yeah. So ikifanya hivyo sometimes mnakata, mnaunganisha tena.
Ikifanya asante. Sasa hivi ni joining tu ambayo ilikuwa pale, uzi niliunganishia kando kidogo.
Kando,
Sasa ndio maanake imeleta challenge ya kukata, lakini hii ndio inategemewa kwa kila kitu hapo sasa.
Yes. Kwa kila kitu Ah, kwa hivyo unaweza kusemaje kwa hiyo miaka umeniambia zaidi ya 20?
Yes. Miaka sababu nilianza 205.
25, almost 20 saa hizi.
205 almost 20 sasa hivi.
Mungu akitujalia mwaka ujao itakuwa 20 years.
Itakuwa 20 years kabisa yani. Na Sabora nimeingia 2016 na nimefanya kazi na Sabora vizuri.
Tutasemaje kuhusu Sabora Canvas? Ehe. Vizuri, yes.
Na siwezi sema kwamba kuna challenge okay, lakini huwezi sema kwamba naweza sema Sabora ni mbaya. Nimefanya kwa kazi, tunafanya tu kazi kwa ushirikiano mzuri.
Nzuri,
Ukifanya unapata unafanya tu kazi yako, ukishafanya kazi yako unajienjoy kufanya kazi yako yani.
Yes. Unajua kweli kabisa.
Sababu hauwezi kandamizwa mahali, ukisikia kama kuna uzito mahali basi una mpaka lazima uwasilishe na inaingiana tu vizuri.
Vizuri, na hakuna mahali hakuna challenge.
Hakuna mahali hakuna challenge.
Kila mahali kuna challenges zake.
Sasa hii ukiendelea hivyo sasa inaendelea
Sasa hivi hivyo Kabisa tunataka tuone hivyo mpaka mwisho.
hivyo sasa, hivyo sasa, hivyo sasa,
Ehe. Ehe. Wow.
hiyo sasa ndio mwisho hapo.
Ah, bas, Hiyo sasa imesha
Hiyo sasa hiyo ikiwa kubwa sasa ikifika mwisho hivi unaongeza panel zingine, unaongeza panel zingine, unaendelea na kazi.
zingine na unaendelea na kazi. Neno lako kwa wale vijana huko nje ambao bado wana hustle.
Challenge ni mingi kwa maisha mpaka lazima ujitume.
Yes.
Ukishajituma hapo utapata una succeed kwa maisha.
Ehe.
Maana maisha ya saizi ukikosa kujituma kama kijana utategemea nani? Mpaka lazima ujitume na ujue kwamba ni nini unataka kufanya, unataka kuachieve nini katika maisha yako.
Kwa maisha yako, ehe. Kama kijana lazima mtu ajitume.
Kama kijana mpaka mtu ajitume.
Ehe. Umesikia kabisa mtazamaji kutoka kwake Amos. Tumeona kazi vile inafanyika. Kwa hivyo watu lengo kuu ni kufanya nini? Kujituma.
Wajitume kabisa.
Inaitwa Sabora Canvas Limited. Kuna mahali pengine tunafaa tuende.
Asante.
Asante sana Amos.
Ndio, karibu.
Ehe.
Karibu.
Tutaenda huko nyuma.
Sasa huyu jamaa aje kule mbele kidogo.
Yes, sasa
Inabidi ukuje mbele kidogo.
yes.
Haya, tunaweza katia hapo David anaomba.
Tunaweza katia hapo.
Naomba tuende tuanzie basi na wewe.
Sawa, tunaweza katia hapo.
Alafu tutaenda huko nyuma.
Haina neno, tunaweza katia hapo.